Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo.
Hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando ni miongoni mwa taasisi ambazo zinashiriki katika maonesho ya 45 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam, na muda huu TBC inafika katika banda lao. Ungana nami Flora Mwano ili tuweze kufahamu katika maonesho ya mwaka huu wameleta mambo gani, lakini pia ukitembelea banda lao ni huduma gani ambazo utazipata. Na moja kwa moja hapa nakutana na mwenyeji wangu. Jitambulishe na utuambie hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando, kwa nini mmeona ni muhimu kushiriki katika maonesho haya kwa mwaka huu?
Kwa majina naitwa Jacqueline John, ni afisa uhusiano wa hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando. Tunashukuru TanTrade kwa kutupa fursa hii kushiriki katika haya maonesho. Kwanza kabisa ni kuwasogezea huduma wananchi. Huduma zetu wamekuwa wakizipata moja kwa moja hospitali mpaka waje Mwanza, lakini zinapotokea nafasi kama hizi inakuwa ni fursa nzuri kwetu kuwasogezea huduma wananchi. Ila pia tunategemea kuadhimisha miaka 50 ya hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando tangia imeanzishwa na kutoa huduma katika nchi yetu. Kwa hiyo ni moja ya maadhimio kwamba kusogeza tunaita tiba mkoba, outreach program. Kwa hiyo hii ni mojawapo. Kwa hiyo tulivyopata hii fursa tukaona ni vizuri kuwasogezea wananchi huduma hii. Vile vile tunatoa mafunzo mbalimbali na kuelimisha kuhusiana na chuo cha Bugando. Tuna vyuo pale viwili, tuna CUHAS Bugando lakini vile vile tuna Mwachas. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya kujitangaza lakini vile vile kuwasogezea wananchi huduma zetu. Lakini tuna vipeperushi, tuna prospectus ambazo mwananchi akija tunamuelimisha kwa nini aje chuo cha Bugando, na prospectus yetu inaonesha kabisa kwamba ni kiwango gani au ni maksi gani ambazo anahitaji kuweza kusoma Bugando. Vile vile tuna sanitizer pale tunazoziuza ambazo ziko katika ujazo mbalimbali, tuna PPE, tuna full PPE na tuna semi PPE. Tunaangalia na hii changamoto ya COVID-19. Kwa hiyo haya yote tunatoa elimu kwa wananchi wetu.
Kwa hiyo huduma naweza nikapata hapa, upimaji.
Upimaji unapata bure bila malipo yoyote ile.
Haya, kwa mfano tu mimi mwenyewe ambaye nimefika hapa nakutana na daktari na atanipa huduma hapa, nawe utashuhudia ili uweze kufika katika banda hili. Jitambulishe, ni daktari nani na unatoa huduma gani hapa?
Okay, asante. Kwa jina naitwa Dr. Lucas Faustin Kieji, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani tiba, lakini vile vile daktari aliyebobea katika magonjwa ya saratani. Kwa hiyo tunachokitoa hapa, kama msemaji wa kwanza alivyotangulia kusema, ni elimu ya afya kwa wananchi kwanza, lakini vile vile kwa nini tumeamua kutoa hicho tunachokitoa, tumebase zaidi kwenye non-communicable diseases, na katika non-communicable diseases tumechagua magonjwa matatu makubwa. La kwanza ni hypertension au pressure, la pili ni magonjwa ya kisukari na tatu ni saratani. Kwa nini tunafanya hivi kutoa elimu kwa jamii? Kwa sababu miaka kadhaa ya nyuma iliyopita magonjwa mengi ya ambukizi ikiwemo malaria, HIV na vitu vingine yalipata kipaumbele sana katika jamii na elimu ilipelekwa kwa wananchi sana, lakini tafiti zikaja kuonyesha kwamba magonjwa ambayo hayaambukizi na yenyewe pia yanachangia vifo vya watu wengi. Kwa hiyo ndio maana ukawepo ule ulazima wa kusema kwamba lazima hivi vitu tuvishughulikie. Na haya magonjwa mawili kati ya sukari na presha yana madhara makubwa mwisho wa siku, yanaharibu figo, yanaharibu moyo, tunasema shambulio la moyo, figo manake figo zinafeli. Vile vile wagonjwa wanapata stroke ama kiharusi. Na tunafahamu kabisa ya kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tunachokifanya hapa upande wetu ni kwamba tunawapima, akifika hapa mgonjwa anapima sukari, anapima pressure. Kama vitaonekana viko sawa, anapewa elimu namna ya kubadilisha mfumo wa maisha, kwa sababu mojawapo ya vitu ambavyo vimechangia sana kwenye idadi ya wagonjwa wa kisukari na pressure kuongezeka ni mfumo wa maisha unapozidi kubadilika. Watu walikuwa wana asilimia kubwa ya kufanya physical activity, kazi nzito ambazo zinatoza jasho kwenye miili yao, zinapunguza kiasi cha mafuta, zinapunguza sukari. Lakini tunapohamia kwenye kutumia magari sana, kutumia kompyuta sana, ofisini viti vinavyozunguka kwa matairi, ukitaka kuinua kufuata karatasi una slide unaondoka. Kwa hiyo sedentary life tunaiita inaongezeka, na inapoongezeka ile Uwezekano wa kupata pressure, uwezekano wa kupata sukari na uzito unaopitiliza unakuwa ni mkubwa sana.
Wengi wanaofika hapa unaona wana tatizo gani au wanapenda kufahamu nini zaidi?
Zaidi wametokea kwa sababu ya kile ambacho tumekispecify kutoa huduma, tumeona ndicho ambacho wamekuja kukipata zaidi. Ni swala la kupima pressure, ni swala la kupima sukari, lakini vile vile kupata elimu kwa habari ya magonjwa ya saratani. Kumbuka hospitali hii ni hospitali ya rufaa ya kanda, inazungukwa na idadi ya watu wasiopungua milioni 17. Kwa tunaongelea takriban asilimia 30 ya Watanzania wote wanaitegemea, ikihusisha mkoa wa Mwanza wenyewe, Shinyanga, Simiyu, mkoa wa Mara, Geita, Kagera. Vile vile tunaenda mpaka mikoa ya Kigoma na mwanzoni mwa mkoa wa Singida, baadhi ya wilaya tunapata wagonjwa kutoka huko. Kwa hiyo sasa hivi wakifika Bugando wanapata zile huduma zote.
Ni kwa namna gani hospitali ya rufaa ya kanda Bugando inakidhi mahitaji ya tiba kwa wananchi wa mikoa ya kanda ya Ziwa?
Hospitali iko city center, iko Mwanza katikati. Kwa hiyo kama ni Mwanza katikati, maana yake tunaongelea accessibility, kwamba mtu anayetoka mkoa wa Kagera, Tabora na wapi na wapi na wa Mwanza mwenyewe anawezaje kuifikia hospitali? Hospitali inafikika kirahisi sana sana. Hilo ni jambo la kwanza la msingi sana. Jambo jingine la pili, kwa mfano sasa hivi tuna kitu tunasema one stop center. Hospitali kubwa kama hizi huwa ni complex kidogo. Akija mgonjwa anatoka mbali na ajui namna ya kutembea, anaweza akakwama kwenye ngazi akaanza kulia na tafuta mahali pa kuelekea. Bugando tumeenda hatua nyingine mbele zaidi, tumeweka watu wamevaa vi-t-shirt hivi wanasema niulize nikusaidie. Kwa wale watu wapo kwa mgonjwa ambaye kwa mara ya kwanza anafika Bugando, anapata navigation kutokea point anaingia Bugando kwenye geti mpaka point ya kutoka.
Shukran sana dokta. Tayari nimekwisha pata huduma hapa, ni bora na za uhakika. Kwa hiyo nakusihi nawe ukifika katika viwanja hivi vya maonesho vya Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam, usikose kufika katika banda la hospitali ya rufaa ya kanda Bugando. Utapata ushauri kuhusu afya yako na utashauriwa kuhusu masuala mbalimbali, lakini pia utapata kufahamu elimu ya magonjwa mbalimbali ya kuambukiza na yasiyoambukiza. Mimi ni Flora Mwano, naendelea kuwa nasi TBC1 katika vipindi hivi kutoka maonesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam.
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo.